Sana niletea chakula leo, nakisubiri hapa.
Sara,
Amen.
vipi?
Poa.
Ndio umesema umeweka matunda, matunda yenyewe umeweka wapi?
Mi matunda nimeweka hapa, usije kuwa umekula wewe alafu nasema labda pengine nikuongeze mengine. Sema kama hujalizika nikakuongeze mengine. Mi matunda nimeweka hapa.
Kiukweli mimi matunda sijakula. Na hii tabia imeanza lini na wewe ya kuweka matunda hapa?
Kwa hiyo siku hizi kuna sehemu maalum ya kuweka chakula, sio hapa, si ndio? Haya, tuachane na hayo. Hayo matunda amekula na mimi nimeyaweka hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia matunda umeweka hapa? Haya yako wapi? Sasa mbona sahani tupu?
Na mimi matunda nimeweka hapa, sahani si yako. Nimeweka hapa, hakuna mtu, hakuna chochote.
Basi sawa, mimi sina la kusema. Ndio imeisha tena hiyo. Kama vipi, chukua sahani kapeleke jikoni basi.
Kuna maajabu jamani, nyumba hii siku hizi sijui yameanza sijui mimi hata sielewi. Matunda nimeweka hapa, hakuna mtu, hakuna chochote. Kwa watu wamekula nzi wamemaliza ya matunda au siku hizi paka nao wanakula matunda? Maana kwanza nimeweka hapa paka hamna, hamna chochote. Ah.
Sasa unalia nini sasa?
Chungu.
Sasa chungu wewe umetumwa ule. Kwanza Msukule, naomba uniambie ni mtu gani aliyokuambia ule matunda yangu?
Wewe uliniambia utaniletea chakula. Sasa mimi nilijua ndo kile.
Sasa wewe ushakula matunda yangu, mimi nikale nini sasa?
Zile pumba zangu kale wewe.
Kwa hiyo mimi nikale pumba zako. Hivyo umeona kama pumba kweli ni chakula?
Sasa mie mbona unanipa? Au mimi sio binadamu?
Yaani wewe unachekesha kweli kweli, kwa sababu yaani mimi unaniambia nikale pumba na maswali unaniuliza, matunda yangu umekula. Hivi una akili timamu wewe? Au kwa sababu ndio ushakuwa msukule tena ndio unaanza kunipangia mimi masharti, si ndio? Acha hizo pigo zako bwana.
Usishika na hii tajiri kaongezee kwenye pumba.
Na hiyo ilikuwa ule tu, si umesema chungwa, una njaa, ulikuwa ule tu na hiyo. Si ulikuwa malizia tu basi na hiyo. Lakini bahati yako sasa basi, hii ndimu kula mwenyewe. Na kitu nitakachokufanyia.
Tajiri amekasirika sana. Sijui atanifanya nini baada ya kula matunda yake. Imebaki ndimu tu.